Kila kitu kina mapungufu, na njia pekee ya kurekebisha vitu ambavyo vimepungua ni kuambizana ukweli. Hakuna njia nyingine ya kurekebishana kama hatuambizani ukweli. Pungufu kubwa kwenye Wasafi Festival karibia msimu wa pili wa tatu na uliona ni kwenye upande wa sound. Sijui watu wa sound wa Diamond wanakwama wapi? Kiukweli sound katika nikirate 10 over 10 na wapa 4 au 5. Kwa nini swala la sound kila wakati? Hata watu ambao walikuwa wanaangalia kwenye TV, kuna kipindi kwenye show ya Whozu pale husikii, unasikia si kuna sehemu ya kuboresha kwenye upande wa sound, sio kwa nia mbaya. Hili ni tamasha kubwa Afrika Mashariki, lazima tuambizane ukweli ili liendelee kuboreka, liwe bora zaidi, lishike Afrika Mashariki yote na Afrika nzima ilijua, kwa sababu najua Afrika inalijua, akina Wizkid washae kuja, akina Tiwa Savage, akina nani wanalijua. Nisiseme tu Wasafi Festival, kwenye baadhi ya show Tanzania watu wa sound bado hatuna wale watu ngangare nondo. Sitaki kutaja matamasha mengine nani anafanya vizuri, nazungumzia hili ambalo limefanyika Mtwara. Kwenye upande wa sound tunaomba iboreshwe. Kwenye vitu vingine tumefanya vizuri, kwenye upande wa sound tufanye vizuri basi, tuboreshe kidogo. Kama mnakumbuka show ya Kiss Daniel, sound ilimzingua, hata yeye show ilimkata. Sound ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Ni sawasawa na msanii aimbe bila beat. Yaani beat ndio inamtia zile amsha msanii. Akisikia beat, yes, hii beat gani? Yaani naomba niingize ngoma. Hiyo ndio maana, yani ile beat alafu speaker isikike vizuri, mdundo ule wenyewe. Jukwaa sio kitu kikubwa sana cha kusema lazima kiboreshwe. Msanii anaweza akatengenezewa hata meza tu akaperform bonge la show. Jukwaa sio sana. Mimi nazungumzia kwenye sound. Light I think light ilizima pale umeme. Hiyo ni issue ya umeme ilizima, lakini umeme unazimaje? Kwani umeme uzime? Nyie mlijipangaje mnapoenda kwenye show kama Mtwara kwamba mnawaza labda huu umeme sisi ni wa kwetu, hauwezi kuzima? Lazima mwaze kwamba inaweza katokea hitilafu ya umeme, tutafanyaje? Tuwe na generator. Kwa maana hiyo tamasha kubwa kama Wasafi Festival halina generator, hata generator hawana. Alafu show inakuja kuzima katikati ya nyimbo, katikati wakati Diamond ana perform. Yaani wakati Diamond ana perform, watu wote duniani, yaani watu wote wakubwa ndio wanataka wamtazame. Wanataka kuitazama show ya Diamond. Alafu ndio umeme unazima wakati ndio anaanza nyimbo ya kwanza. Kaanza vizuri. Yaani mimi nawaza namna gani mlivyo mdisappoint msanii yani. Yaani mmemfanya, kwa sababu msanii anafanya nini? Kama ameweza kulipa kila kitu, ina maana angeshindwa kulipia generator? Ina maana waandaaji nyie watu, kwa sababu Diamond hawezi kuingia kila kona. Ina maana kuna watu ambao walikuwa wanaandaa hii issue, waandaa jukwaa, waandaa mambo ya umeme, kila kitu yani, watu wa production. Mmeshindwa kuwaza kabisa generator linahitajika. Hebu imagine msanii wenu amepanda jukwaani kwa ile passion, ile mori, ile energy, anapanda na ile dude lile, kapandishwa yuko juu hivi, anashushwa tu, umeme unakata. Mmewaza ni namna gani mmemwathiri? Mmewaza ni namna gani mmemuumiza sana? Mmewaza ni namna gani kaumia sana? Ili mmeliwaza kweli? Yaani mmewaza ni namna gani mnamvunja moyo, hata timu alionayo anaona nitafanyaje bwana? Yaani mmewaza namna gani mnajipunguzia credibility kwa msanii, kwa bosi wenu? Sababu ni msanii alafu ni boss. Otherwise uniambie Diamond ndo aliandaa kila kitu. Na sidhani kama Diamond kaandaa vitu vyote. Sio yeye. Mimi naamini kuna watu ambao ndio wamekwamisha. Hamwezi kujiongeza kabisa. Yaani hata mtu wa kawaida huwezi kujiongeza kabisa, jamani tutumie generator. Hata tuwe na vigenerator tu au magenerator yalizingua. Huenda labda magenerator nayo yalizingua. Kabisa vitu vingine vya kuwaza vidugu sana, yani havitakiwi kuwapa watu njia ya kuzungumza. Tamasha ni kubwa, hiyo ni aibu kwenye tamasha, wewe unazima. Kwanza mnatengeneza mazingira hii nchi haina umeme. Yaani watu wanaotazama nje wanasema da, na Tanzania mambo ya umeme haya. Mnaharibu hicho. Pili, mnaharibu brand ya tamasha.
Yaani mnajipunguzia sifa, mmeandaa vitu vikubwa, mmekula ng'ombe mzima, kamkia tu kinawashinda jamani. Upande wa production mnashindwa kuwaza kwamba hii ni show alafu ni ya ufunguzi wa Wasafi Festival tangu mwaka 2019 sio 2000 na ngapi. Show ya ufunguzi ambao kila mtu alikuwa anaifuatilia na itilia macho. Umeme unaenda kuzima wakati bosi ndio ana perform. Au ulikuwa ni mpango? Au mlipanga iwe hivi? Mtrendishe au nini? Haiwezekani kabisa. Ni vitu ambavyo ni yani havifikiriki. Umeme unazimaje? Ingawa kuna vitu vingine vinatokea kwenye production. Umeme kuzima jambo la kawaida. Umeme kuzima vitu vya kawaida. Unapozima umeme, nyie plan yenu B ilikuwa ni ipi? Nimeona pia Baba Levo kaandika Diamond kaingiza hasara kubwa sana. Kwa ina maana mmemuingizia hasara. Mtu alisha na matamasha mengi, hasara imeingia tayari milioni 60 na ngapi Baba Levo anasema. Kwa nini hiyo hasara ingie? Kwa sababu ya uzembe wa baadhi ya watu kushindwa kufikiria. Huo ni uzembe kwenye baadhi ya vitengo, kushindwa kuwaza kwamba umeme utazima, umeme ukizima tuwe na generator. Hicho kitu kidogo tu kuwaza. Hasara lazima itaingia kwa sababu wale watu wote na maana wanaongezea siku nyingine. Hoteli lazima ilipiwe upya, vyakula, kila kitu. Hasara sio lazima tuzielezee sana. Hasara kila mtu anajua kuna hasara imetokea. Hiyo ni mistake ya baadhi ya watu ambao wamekabidhiwa, wanashindwa kucheza kweli na muda. Hiyo huwezi kumlaumu Diamond. Sidhani kama unaweza kumtupia lawama Diamond kwenye vitu kama hivi. Kiukweli, mimi sehemu ambayo namlaumu Diamond ni moja tu. Kachukua wasanii wengi sana, lakini hajawaza kwamba amefanya bias kwenye gender. Kamchukua Zuchu peke yake, msanii kutoka WCB. Yaani umefanya bias, huja balance gender. Hakuna wasanii wa kike Tanzania. Wasanii wa kike ni Zuchu peke yake. Yaani kwa nini iwe msanii wa kike mmoja tu? Hapo ndo nakulaumu Diamond. Wasanii wa kike ni wengi sana. Kwa nini hujawaza hata umchukue msanii mwingine nje ya WCB, usitengeneze bias watu waanze kuona unampendelea msanii wako wa kike? Kwa nini ufanye hivi? Na ni kitu ambacho kinaweza kurekebishwa. Kwa hiyo ina maana unaweza ukakifanyia kazi pia. Sio kwamba umefanya, huenda labda kuna mipango yako umepanga, lakini sasa watu wanaipokeaje? Huenda wewe kwenye akili yako unajua kabisa nimepanga wasanii wa kike na watumia sehemu fulani sehemu fulani. Watu watajuaje? Umetumia msanii mmoja tu Zuchu wa kike. Kwa hiyo na tayari hata wale wasanii wa kike wanaona labda sisi hatuna thamani. Hili ni tamani, wewe mwenyewe unasemaga hii ni ya kwetu sote, si ndio? Sasa kama tamasha la wao wote wasanii, kwa nini ufanye bias uchague msanii wa kike mmoja? Sehemu nyingine kwenye mapungufu, tukiendelea kuzungumza mapungufu bwana, kwa wasanii wote. Wasanii wote ambao walienda kufanya show. Katika kitu ambacho kiukweli mimi nakiangalia na itabidi wasanii wetu wajaribu kukirekebisha. Wana maneno ya command sana kwa mashabiki zao. Asiyenyosha mkono mpige kofi. Halafu kingine, kutoka show ya kwanza, msanii anaanza wa kwanza mpaka msanii wa mwisho, shabiki analazimishwa kunyosha mikono tu. Nyosha mikono hivi, nyosha mikono, fanya hivi, fanya hivi, asiyenyosha mpige kofi. Sawa, ni zingine ni njonjo tu kweli kwenye show, lakini wale watu wanachoka. Unajua, mimi najaribu kukaa, ingekuwa ni mimi kutoka msanii wa kwanza nimeangalia kila msanii lazima shabiki anyoshe mikono afanye hivi. Kila msanii, unajua kila msanii, yaani ukiwa unaenda kwenye matamasha ya wasanii wa Tanzania lazima ule ushibe, kwa sababu shughuli utakwenda kuikuta kule utarudi umechoka uko tila lila. Yaani wewe ni shabiki umeenda kuenjoy muziki, lakini utarudi umechoka kama msanii. Kwa msanii sana anachoka, anaimba, anaenda, anakimbia. Shabiki analazima, mara amwagiwe maji, mara lazimishwe, nyosha mikono, rudisha hivi, fanya hivi. Sio vitu vibaya. Unajua shabiki akienda kuangalia show, yeye ndo ataimba nyimbo anayoipenda. Kuna vitu vingi nimeviona vinasababisha kuwatoa wasanii kwenye mood. Yaani wasanii wanatoka kwenye mood kwa sababu tu shabiki hajaimba nyimbo yake. Na muona kabisa msanii ana change mood. Yaani kwa sababu msanii analazimisha shabiki ajibu. Yaani anaimba, anaimba, anawekea mic, anamwambia DJ stopisha muziki. Mashabiki wasipoitikia ile nyimbo, wasanii na waona kabisa wanasononeka. Msitengeneze hivyo. We just imba, shabiki ataimba nyimbo anayoipenda.
Angalia Jay Melody alivyofanya show yake. Hajalazimisha shabiki kuimba. Hajalazimisha. Shabiki anaimba nyimbo yeye kwa kupenda. Anaimba nyimbo za Jay Melody, hajawaambia imba, fanya nini? Yeye anaenda nao sawa, shabiki anaimba. Mashabiki wenyewe wanaimba nyimbo wanazopenda. Alafu sio kila nyimbo itapendwa na mashabiki. Kuna mwingine atapenda nyimbo yako hii, kuna mwingine atapenda nyimbo yako hii. Inawezekana wewe nyimbo unayoimba kuna mashabiki hawajaipenda, kuna mashabiki wanaipenda. Sio nyimbo zote zinapendwa. Kwa hiyo hivyo vitu vinawatoa kwenye mudi sana, ni kwa sababu nyie mmeshatengeneza mazingira, shabiki lazima ajibu kwa kuimba nyimbo yako. Lazima aimbe. Shabiki anaenda kukuangalia tu aburudike nafsi. Nyimbo atakayoipenda ataimba. Sio lazima aimbe kila nyimbo. Sio lazima umlazimishe kila nyimbo imba. Alafu asipoimba inakugusa. Unasononeka kabisa, unaonekana, inakutoa kwenye mood. Rudia mpaka waimbe. Nataka upande huu mimi, imbeni. Upande huu imbeni. Sawa. Sawa, nimelipia nauli kuja kuangalia show. Ndio hivyo jamani. Mwangalie Baisa. Baisa uimbe, usiimbe utajua wewe. Lakini mashabiki wanaimba tu. Mashabiki wanaimba tu. Wala hatumii si kukulazimisha imba. Imba, kama hajaimba piga kofi, asiyefanya hivi piga faiki, asipofanya hiki fanya hivi. Utaimba tu. Yeye anakupigia magoma yake yale anayoyaamini. Mnafanya show kali kiukweli. Vibe, energy, lakini kuna vitu hivyo vinawatoa kwenye mood wasanii wetu. Kiukweli. Tuvirekebishe hili. Fanya show tu, mimi napenda vitu, mimi napenda mtu anayeiga. Mtu anayeiga alafu akaboresha. Hebu nenda kaangalie show za wenzetu. Sitaki kutaja majina. Wewe angalia tu show za wenzetu. Hakuna mtu atahangaika kumlazimisha shabiki kuimba. Hakuna. Yeye anafanya, anatimiza wajibu wake. Msanii anatimiza wajibu wake. Hakuna kumlazimisha shabiki. Eti shabiki imba. Fanya mikono hivi. Asipofanya kidogo wanafanya. Mtu anamfanyia mkono hivi, shabiki wenyewe wananyosha kwa msanii unaompenda. Lakini pia nikimalizia moja, niliona kwenye issue ya Ray Vanny pale. Yaani Ray Vanny alipanda wakati ana ile jukwaa lake la kijanja lile. Akaanza kuwarekebisha watu wa light pale pale. Yaani kama hakujiandaa. Watu wa light, watu wangu wa light. Watu wangu wa light fanyeni hivi. Yaani wewe hutakiwi kuzungumza hivyo vitu yani. Nataka kitu kishaandaliwa, wewe piga kazi tu. Watu wangu wa light, fanyeni hivi. Watu wangu fulani, sound fanyeni hivi. Ya nini vyote hivyo? Maandalizi yanatakiwa, maandalizi ni kitu muhimu sana. Wewe andaa show yako, watu wa light, sio wajibu wao bwana. Wewe msanii unatakiwa kuperform. Tena unaelekeza watu wa light, light fanyeni hivi, light fanyeni hivi. Sasa watu tukusikilize uimbe, tukusikilize unaelekeza watu wa light. Yaani kwenye show ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika Mtwara siku ya Jumamosi, lakini ikarudiwa Jumapili yake na Diamond Platinumz baada ya swala la umeme kuzingua na vitu kama hivyo.